Timu ya Sinyolo na Friends School Kamusinga ndio mabingwa wa mwaka huu wa mpira wa magongo katika mashindano ya kitaifa ya shule za upili. Katika mpira wa raga, Bungoma ama shule ya upili ya Bungoma walitoa taji la mwaka huu baada ya kuwalaza Moi Sirgoi. Upperhill nao wakaibuka na ushindi katika mpira wa vikapu. Robinson Okenye anatuarifu zaidi.
Mashindano. Vumbi kilishuhudiwa kwenye fainali ya mashindano ya shule za upili kwenye kaunti ya Bungoma. Katika mpira wa raga, timu ya Bungoma ilitoa ubingwa wa mwaka huu kwa mara ya kwanza baada ya kulaza Moi Sirgoi kwenye fainali. Bungoma ilizoa alama 19 dhidi ya 6 za Moi na kuibuka na ushindi. Katika magongo ya kinadada, timu ya Sinyolo ilitoa ushindi baada ya kulaza Tigoi bao 1-0. Janet Awori ndiyo aliyefungia Sinyolo bao hilo la kipekee katika dakika 58. Katika upande wa wavulana, wenyeji Kamusinga walitoa ushindi wao wa kitaifa kwa mara ya 16 baada ya kulaza Upperhill kwenye fainali. Kamusinga walifunga mabao mawili dhidi ya bao moja la Upperhill kwenye fainali iliyokuwa ya kusisimua.
We don't underestimate any team. We play to our best, play our hockey, we play tough, solid hockey. And that's how we win many games.
They sang, they really sang. We thought that they are going to defeat us, but through God, everything is possible.
Katika mpira wa vikapu, timu ya Upperhill iliendeleza msururu wake wa matokeo mema kwa kulaza Alliance. Upperhill kutoka Nairobi walitoa ushindi wa mechi hiyo kwa alama 81-24. Upperhill ambao walishindwa kutoa taji hilo mwaka jana, sasa wanalenga taji la Afrika Mashariki. Katika upande wa kinadada, timu ya Kayatiwi ililaza Buruburu kwa alama 53-25. Lilian Atieno na Musalia Kambua aliongoza Kayatiwi kwa kufunga alama muhimu kwenye mechi hiyo. Mashindano ya mwaka huu yameshuhudia washindi wapya katika kila kitengo. Kwa sasa macho yote yatakuwa akiangazia washindi hawa katika mashindano ya Afrika Mashariki. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika kaunti ya Bungoma.